Vizuri Huu mwaka umekuwa
Nashukuru. Nashukuru.
sasa. Tunaendelea kufungua mwezi wa pili na show ya Chino Wanaman. Una lipi kwanza la kupongeza usiku huu wa Chino ambao yeye mwenyewe ameuandaa yeye mwenyewe, sio wa kuandalia?
Napenda kuona industry inakuwa, napenda kuona wadogo zangu wanakuwa, napenda furaha yangu mimi, ndio maana tunakuja kusupport mimi na wadogo wengine. Ni muhimu sana kusupport kijana ambaye anatafuta, ambaye anapambana, anatumia moyo mzuri, ndio maana tuko hapa.
Hii Chino Wanaman Gang ni part of Bad Nation kama sikosei. Na pengine Bad Nation itakuwa imeparticipate kwa ukubwa wake kuhakikisha mpaka hii show inakuja. Labda ni upande upi zaidi?
Wanaman Gang ni lebo ambayo inaitegemea. Lebo tu imewezeshwa na Bad Nation. Unaona bwana, lakini lebo ambayo ina mipango yake. Unaona bwana, waga vinapata baraka kutoka kwa main label, lakini yenyewe ni lebo inajitegemea yenyewe. Chino ni kiongozi wa lebo hiyo na vitu kama hivyo. Sipotoa baraka lebo leo nzuri na poa, support yes.
Kwenye level za ukuaji kwa msanii kuamua kufanya show yake mwenyewe ni kubwa sana huko. Kipi kiwe inspiration kwa Chino kwamba bana leo umeanza, kesho na kesho kutwa ziwe endelevu na kuendelea kuvuta mashabiki wako kufanya kitu kama hicho?
Na inspiration si yeye mwenyewe ndio inspiration, kwa sababu anajua alipotoka at the end of the day na ngazi zake anazozipanda taratibu taratibu anaziona yeye mwenyewe. Kwa nadhani sijui kama nimeelewa vizuri swali lako, lakini kwamba ana vitu vingi vya kuminspire Chino. Safari yake tu yenyewe inaweza kuwa inspiration tosha yeye kuzidi kufanikiwa na vitu kama hivyo. Yes.
Kuna siku alishare kupitia Insta story kwamba kama ni wasanii hawasupport, kuna siku sisi tukibadilika tusije tukaonekana kama wabaya, mfumo kama huo. Labda hapa wewe kuna kitu unakijua kupitana hicho, labda kuna support ilikuwa inahitajika kwa wasanii, Chino ikawa ngumu kwa upande wake.
Ngoja baada ya interview. Ngoja baada ya interview.
Uzuri wake Chino atakuja hapa, atapita leo siku yake. Mtamuuliza, lakini sitaushauri sana muulize kwa sababu msimharibu kisaikolojia. Yeye leo hii amejiandaa kufanya kazi.
Kwa mwaka 2024 hapa kwa upande wako na surprise zipi?
Bwana, unajua sio watu wa harakati bwana, tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa nadhani siwezi kusema moja kwa moja nina kitu gani mwaka huu, lakini vipo vitu vingi tutegemee kuona na vitu kama hivyo. Yes. Yeah.
Bana tukutakie bana uangalizi mzuri wa show ya Chino.
Sasa kabla tujakuacha hapa, moja ya kitu ambacho Chino alikiandika kwenye, nadhani Nubi ameuliza pale, lakini pia watu wakajaji pia why crew yake, mfano kama Chino hakuposti kuhusiana na hiki ambacho Chino leo anakifanya, lakini pia
Nashukuru sana.
Kwa nani Marioo?
kwenye yes, hajapost, lakini pia imeonyesha Chino amemunfollow Marioo.
Marioo hajapost yani.
Nini ambacho kinaendelea kama kiongozi?
Show inabidi ifanyike leo. Mje kuona jinsi gani ambavyo kina Chino wamejipanga vizuri na show yao. Tu enjoy, muone namna gani ambavyo Mungu anazidi kuwabariki wanakuwa, na sisi makaka zao tunazidi kutoa baraka.
Labda
Basi hicho ndio kitu cha muhimu nadhani kwa leo.
pengine labda baba hajaelewa swali.
Nimeelewa, nimekujibu very direct.
Labda kuna shida ipo kati ya Chino na Marioo.
Yeah, Chino na
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote.
Amemfollow, hajamualika.
Hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote. Kwa nina amani leo, kaeni tayari kwa show kali na vitu kama hivyo.
Sawa.
Au sio jamani?
Au ni mfumo?